Jina naitwa Maziku Kuando, ni director wa taasisi ambayo inaitwa Better Hope for Child Foundation. Taasisi yetu kipaumbele kikubwa sisi ni kuwasaidia watoto. Lakini sasa kwenye kusaidia watoto tunaingia vipi? Sasa hivi tuna kitu ambacho kinaitwa Nivalishe Kampeni. Nivalishe Kampeni ni kampeni ambayo imebezi katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza tunasema ni kumvua mtoto mitazamo mibaya na kumvalisha mitazamo ya kinifu ambayo itamsaidia yeye kutimiza ndoto zake. Kama neno lenyewe Nivalishe the way jinsi lilivyo, maana yake ni kumvalisha sasa hiyo mitazamo ambayo itamsaidia mtoto. Lakini pili ni kumsaidia mahitaji ya msingi ambayo yatamsaidia mtoto sasa ili na yeye pia aweze kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo sasa sisi tuna kipaumbele ya hiyo Nivalishe Kampeni ambayo tumeanza kwa phase 1 ambayo tumeweza kulaunch tarehe 17 na tunaendelea nayo katika phase ya pili ambayo ni project campaign, na tutaenda kuimaliza na phase ya tatu ambayo ni implementation. Sasa implementation maana yake tunaenda field kufanya vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni kufanya school visiting, kutembelea shule ambazo za watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, na kitu kingine kutoa miongozo kwa wazazi kuhusiana na habari za malezi. Kwenye taasisi yetu Better Hope for Child Foundation tuna kitu ambacho tunaita Tuongee Malezi. Kwa hiyo tunazungumza na wazazi wa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu ili sasa waweze kuwalea watoto wao katika njia salama na njia nzuri. Lakini pia kuwasaidia sasa material support ambayo tunasema ni uniform. Sisi tumelenga kuwasaidia watoto 100. Na kwa mwaka huu tunaenda katika mkoa wa Pwani, kata ya Kibuta ambayo ina vijiji 8. Kwa hiyo tutawahudumia watoto 100 kuwasaidia school package, kwa maana ya kwamba mabegi ya shule, uniform kwa maana ya kwamba shati pamoja na kaptula na sketi, lakini pia kuwasaidia viatu na material mengine, kwa mfano madaftari na vitu kama hivyo. And then tutarudi sasa kwa wazazi kwa ajili ya malezi, kuwaelekeza namna gani ya kuwasaidia watoto, lakini pia tutatembelea shule ambazo watoto wao wanaishi kwa ajili pia ya kufanya motivation kwa wale watoto, kwa walimu, ili sasa tutengeneze hicho kizazi cha baadaye ambacho kitakuwa kiko sawa. Hamna kitu kizuri kama ushirikiano, kwa sababu kazi za jamii maana yake inamgusa kila mtu, inamgusa kila mdau, inagusa makampuni, inamgusa mtu mmoja mmoja, inagusa hizo hizo asasi. Kwa hiyo ni kushirikiana kote kwa pamoja ili tuweze kufikia kule ambapo tunatamani kuweza kufikia. Lakini tofauti na hivyo ni kwamba kuna changamoto nyingi. Tukikaa kwa pamoja, watu mbalimbali, wadau mbalimbali, inawezekana kwa umoja wetu tukatatua hizo changamoto.
Labda kama changamoto zipi?
Changamoto ziko nyingi kwa sababu unapotaka kwenda kusaidia jamii hauendi kuisaidia kikawaida kawaida. Moja ya changamoto ni fandi. Sisi taasisi tunategemea fandi. Hizo fandi ndizo ambazo ziweze kuwasaidia watoto. Lakini sasa tofauti na fandi, kwa mfano sisi tuna mradi wetu ambao unaitwa Nivalishe Kampeni. Tofauti na mtu kutuletea hela, atuletee hata shati moja la mtoto, atuletee kaptula, atuletee sketi, sisi tunapokea. Mwisho wa siku yale malengo ambayo tunakusudia basi yaweze kutimia.